Naam. Sasa tuelekee mahakamani ambapo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma bado haijaamua iwapo dereva wa mashindano ya magari Maxine Wahome atafunguliwa mashtaka kuhusiana na kifo cha mpenzi wake Assad Khan. Mbele ya hakimu mkuu Bernard Ochoi, afisa anayechunguza kifo hicho aliambia mahakama kuwa amekamilisha uchunguzi na sasa anasubiri maagizo kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Khan alifariki kutokana na majeraha tarehe 18 mwezi Disemba mwaka jana.
Returns.
Mwezi mmoja baada ya kifo cha dereva wa mashindano ya magari Assad Khan, mchumba wake Maxine Wahome aliyefikishwa mahakamani kuhusiana na kifo chake bado hajafunguliwa mashtaka. Leo asubuhi, afisa anayeongoza uchunguzi kuhusiana na kifo cha Assad aliambia mahakama kuwa uchunguzi umekamilika na faili kuwasilishwa kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa maagizo zaidi. Makachero pia wanataka nyumba ambapo wawili hao waliishi kufungwa hadi kesi hiyo itakapotatuliwa. Mmiliki wa nyumba hiyo alikuwa amewasilisha rufaa mahakamani akitaka kuruhusiwa kutafuta mpangaji mwingine. Vile vile, upande wa mashtaka umewasilisha ombi la kutaka kuzuiliwa kwa Maxine kuondolewa, hatua ambayo ilipingwa na wakili Danstan Omari wa familia ya marehemu.
That is why we are before you asking the court to close that application. We are not releasing anyone. What the DPP is doing is that this limb of the investigation has been completed. It is not a conclusion of the investigations.
And this is the first time in the history of criminal justice system, the state is saying, close the miscellaneous without offering that we are not going to charge. Or close the miscellaneous because here is a charge sheet. The state is allowing a Sahara-like situation go.
Hakimu Bernard Ochoi atatoa kauli yake tarehe 15 mwezi ujao. Na mahakama ya Kiambu imewaruhusu makachero wa kitengo cha DCI kumzuia aliyekuwa naibu mkuu wa shule ya upili ya Gatanga CCM kwa siku 11 katika kituo cha polisi cha Gigiri. Kiongozi wa mashtaka Kelwon alisema hatua hiyo itawezesha upande wa mashtaka kukusanya ushahidi zaidi. Elizabeth Wairimu Gatimu aliyefikishwa mbele ya hakimu Sylvia Motari hii leo anatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa kiakili katika hospitali ya Mathare Mental kabla ya tarehe 9 mwezi ujao, kabla ya kufikishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu kusomewa mashtaka. Gatimu anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza Abi Noel Samuels shuleni humo mwaka 2019. Abdulkhair Mohamed, Darubini.